This is the brother to Brian Odhiambo. Yeye ndiye amebaki peke yake. Mimi singependa arudi vile ameingia hii town arudi huko kwa masamaki na nini, atauliwa pia yeye. Na najua hatuwezi kosa njia ya kumsaidia. But mimi hamkunichagua. Mlichagua wabunge wenu, mlichagua ma MCA, mlichagua governor. Huyu kijana apate kazi. Specifically, I want to speak to the area MP, Gikaria. Huyu kijana tembea na yeye. Huyu kijana anaweza fanya kazi. At least aweze kulisha familia yake na alishe familia ya Brayo. Mimi nilijitolea nikalipa school fees ya watoto wa Brian na nikasimama na Mumbi. Familia ya Mumbi ambayo yule msichana ambaye alikufa kwa sababu ya tear gas yenye ilirushwa huko Flamingo area. So I am calling upon Gikaria, at least before this week ends, huyu kijana akuwe kwa payslip. Ukipeleka hiyo maneno bunge, huyu kijana at least tuone Nakuru unasimama na huyu kijana. So we are asking the area member of parliament, at least you take action and let this guy get an employment. He's a youth. He's a person who can be able to at least provide for the family of Brian. And I want to ask the people who committed these atrocious acts, may they be tormented with itching without being given the benefit of scratching. May they be tormented with the coronavirus without being given the benefit of sneezing. May they sleep with anything that comes on their hand. Anything that comes on their hand, let it sleep. Let God come from heaven and justice be found. Hata kama ni yule judge alitoa justice na anajua yeye mwenyewe, na kama alipewa pesa ndiye akaweza akatoa justice yenye sio nzuri, Mungu mwenyewe aliye mbinguni apiganie Brayo. Asanteni sana. Thank you so much. I'm Engineer Kimori Evans. Once again, we are here at Elburgon Sub-County Hospital. We are still searching for Brayo. Today, we have come with the brother of Brian Odhiambo, who is Carlos Otieno. We have decided to go to all the morgues in Rift Valley so that you can be able to be sure that Brian Odhiambo is not there. We are still pursuing justice for Brian Odhiambo, who is still missing. And it's actually ridiculous that the leadership of the county is silent. We accept that Kihika, the governor of Nakuru County, is on maternity leave. Lakini anafaa hata kurusha media statement hata moja to stand with the family. There is the former governors of this county, Nakuru County, the likes of Lee Kinyanjui, Mbugua, who are in government. Hasa tuseme pia hao wako maternity leave ndio hawezi kuongea. Imebaki sasa ni wananchi wameamua kujitafutia mwili ama wameamua kutafuta Brian Odhiambo. At the same time, seeking justice for this family. We have just visited the morgue and we have viewed all the bodies. In fact, we had intelligence as from Saturday that a body had been received in this mortuary. So we decided to visit the morgue and view all the bodies to ensure that Brian Odhiambo is not there. And for sure, Brian Odhiambo is not there. So we have made a decision. We will be going to Molo, we will be going to Gilgil, we will be going to Naivasha and all mortuaries in Rift Valley, including Eldoret, so that we can be sure that Brian Odhiambo is not in any of these morgues. We want to call for the leadership of Nakuru County, from the MCA level to the governor's level, to be united and call for expeditious investigation on Brian Odhiambo's, who is not, who the people are not aware where he is right now. So hii kitu inakasirisha sana. You have seen even the president is silent. The DCI fronted charges of abduction to commit murder for those who abducted Brian from where he was that day. But the justice That was pronounced, to me, the wheels of justice in Nakuru have been punctured. Yaani gurudumu la haki katika sehemu ya Nakuru as far as justice ya Brayo kitumbua kimeingia mchanga. Na kwa hiyo I am calling upon the president, who is the custodian given the custody of by the constitution, who protects to protect property, life and the citizens of this country, to at least say something. Recently we saw anyone who has been abducted, just the president was approached by the cabinet secretary Bidan Muturi and asked the president to release or where to tell him where his son is. And the president called Noordin Haji. Immediately, the son of Muturi was released. On this case, it's not any different case. We call for the president to say something. We call for the actions of the presidency. Nakuru is the epicenter of politics in this country. Nakuru is a situation whereby if Nakuru gets flu, the whole country sneezes. That is the truth. We want to have a proper decorum as far as justice, governance, and leadership of this country is concerned. And if that is not going to happen, we the citizens of this country, 2027 inakuja, we will check who stood with us, we will check who is for us, and we will vote as per the constitution, and we will vote under our rights. And so, we will stand with Brian mpaka mwisho. Tutasukumana mpaka mwisho. Na hii tunajua ni vita ya samaki ambayo inapatikana kwa ile lake ya Lake Nakuru. We know how even those fish came there. They were not there. It is because of the flood, and it all cascaded from where there was some mzungu who was putting fish, and once the El Nino came in, that is where the fish were able to swim to Lake Nakuru. Na tunajua zile malori zinatoka huko Lake Nakuru usiku, saa 9 usiku, saa 8 usiku. Hao ndio watu ambao wanakula kwa niaba ya wengine, na hiyo tunajua. And this is war between the residents, the KWS junior officers who are guarding there, who are not benefiting. That's why they are bitter. That's why they are killing the people who are fishing there. So tunajua it is a cartel situation, and we want to call the people who are responsible in authority. Can you just have some decorum? We have the DCI investigative agency. We have actually, we don't want even to talk about those investigative agencies. We have the president who was elected by the people, na alikuja akaomba kura hii Nakuru yote. Alikuja akaingia makanisa, akaingia kila mahali. Leo kutafuta Brayo. Is it that the investigative agencies in this country have failed? Kila mtu amenyamaza. Mbugu alikuwa governor hapa Nakuru, Lee Kinyanjui alikuwa governor, Kihika alikuwa governor. Hata media statement peke yake hakuna mtu anaongea. Ni Gikaria tu at least amejaribu, amekuwa na kina Brayo. So as from this week, si ati ni watu watatulia. Mi nawaambia, I was with the family of Brian recently. I paid school fees for the children of Brian and I stood with the family of Mumbi. So I was at the scene. Huko sio kuzuri. Mi nakwambia mtaona hii wiki, huko sio kuzuri. People are crying for their justice. We had to bring Carlos all the way from Kisumu so that we can walk with him everywhere to see if you can be able to identify the body of Brian Odhiambo. And from the investigation which I have just checked from the DCI, especially during the court session, it was noted that the phone of Brian Odhiambo was switched off around Milimani area in Nakuru. They were saying actually around State House area. Remember, State House area is also near Crater. So I am trying to ask myself, why is it that the phone of Brian Odhiambo was switched off around this area of Nakuru? Were they taking the body of Brian Odhiambo to Crater Hills? Were they doing that? Why is it that his phone was switched off around Milimani and he stays in Manyani, Flamingo area? So we need to be told, eh? Na wananchi wako na nguvu sana. Unajua sisi ndio tunalipa hiyo marisasi mnatumia. Sisi ndio tunalipa hiyo mabunduki mnatumia. We are the ones who pay for even the judges who pronounce this case, which we feel it is not rightful and justice has not been served. So tutatembea na Carlos, tuliona the family, mama ya Brayo, bibi ya Brayo wako so traumatized. So I decided to bring Carlos from Kisumu, tutembee na yeye kila mahali. Na sisi watu kutoka pande hii ya Nyanza, mnajua lazima tuzike kitu ndio tujue kwamba tumezika, tulizika mwili. It is our culture. So msifikirie ati kwamba itatulia, haiwezi tulia, haiwezi tulia mpaka Brayo apatikane, na mazishi ifanyike kama aliuliwa ama apatikane akiwa anatembea. The family is really traumatized. So tukitoka hapa tunaelekea morgue ya mochari ya Molo, tutaenda mpaka Naivasha, tutaenda mpaka Gilgil, mpaka tupate Brayo. Leo tumemkosa hapa kwa hii mochari, na ningependa kushukuru especially these three media stations, eh? Hizi stations tatu hizi wanafanya kazi nzuri sana, kazi nzuri sana. Wamekuwa na sisi kila mahali. The mainstream media wamekuwa na sisi, lakini wako lakini hawako, wanafaa washikilie Brayo. Wale watu wamekuwa abducted, we ask the media to come cross. Let this thing be aired. The way you aired the Mlolongo 4, the way you aired the four people who are abducted, the likes of Stephen Mbisi, the likes of Peter Muteti, the likes of Bernard Kavuli, the likes of Kibet Bull. Let this case be aired continuously. Hii media stations tatu, I give you a salute. That is a very good thing you are doing. At least you have been consistent. You have been with the people. Hawa media stations wengine waweze kuingia na waweze kusaidia Brayo. Na hatutasimama mpaka Brayo mpaka kesho kwanza hatutasimama. Tunataka Brayo either amekufa ama ako alive. And I also want to thank the lawyers. They are also doing a very good job. We will still continue pursuing justice and we will not relent. So thank you so much. Carlos, kuwa na moyo, wewe ni mwanaume. Brayo ako penye yako ama ameenda, wewe shikilia familia. Sisi tutasimama na nyinyi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Carlos Otieno, niko na 21 years. Mi ni brother Brayo, mi ndo number 4 home. Na tulikuwa na engineer wamekuja wamechukua home Kisumu, tumekuja nao hadi Elburgon. Tumekuja tu kwa confirmation ya bro, but hapa pia tumeangalia bodies zote, hatujampata bado na hatutachoka kumtafuta. Nashukuru sana engineer kwa kutushikilia na kusimama na sisi kwa hii njia. Nawashukuru sana hata watu wa media wenye wako na sisi, wametushikilia kuanzia mwanzo na bado tu wako na sisi. Mi ningeomba tu serikali muweze tu kunitafutia ndugu yangu. Mam pale home hana amani hata kidogo, mama hajielewi. Yaani bro ndo alikuwa kila kitu home kwake nini, yeye ndo alikuwa kama breadwinner mtaani, alikuwa ananisaidia na mawaidha, tunasaidiana, tunashughulikia mam. Sasa hii nimebaki ni kama nimechanganikiwa, sijui nianzie wapi, sina job, mahali nilikuwa nategemea kwa samaki, ndio hiyo wameanza kutuua mpaka sasa hii, yani hakuna mahali tutaanzia. Mi naomba tu serikali tusaidieni tu, Tusaidieni tu tupate kabro. Tusaidieni tu. Kwa viongozi wananisikiza, hata Mr. President, mi ningeomba tu, sasa mimi ndo nimebaki hapo home kama baba kwa hiyo nyumba, juu hata sina dad, niko tu na mom peke yake. Ningeomba tu kaa kuna nafasi yote inaweza patikana ya ajira, ningeomba tu munisaidie. Sina mahali naweza anzia, niko tu hivi vile mnatuona tu. Tusaidieni tu tafadhali, tusaidieni tu serikali.